This is BMTV online channel.
Mtazamaji wa BMTV na mwanamichezo, leo ni kilele cha wiki ya mwananchi, na kama unavyoona sasa hivi wananchi wamefurika kweli kweli, ni njano na kijani hapa. Nipo na babu wa Rufiji hapa, mzee machachari kabisa. Mambo vipi babu?
Mambo sio mabaya, mambo mazuri.
Sasa hivi ni saa 9 hii, ukicheki ni saa 9, lakini unajisikiaje kuona uwanja umetapika namna hii?
Unatapika, najisikia vizuri, najisikia vizuri, lakini wana Yanga mimi ninawaambia wachangamke katika matawi yao kucheza mpira, manake ligi inaanza mwezi wa 9. Watu wawe na mshikamano, tucheze mpira. Viongozi wetu tuwaeleze maelezo ya uhakika, wasifanye masiara. Ligi ni ligi, kwa sababu wenzetu wanatumia ujanja wa kila aina. Leo nimepata habari Morrison Migration amepata ile kibali cha kazi, wakati yule Wilson ni mchezaji wa Yanga.
Kibali cha kazi.
Hicho kitu kinaeleweka. Sasa mimi kutokana na mawazo yangu nataka kuonana na viongozi wa Yanga wanieleze, je, ile rufaa ya Yanga wamekata kweli au maneno tu, maneno tu ya magumashi? Hichi kitu wajielewe, wasizungumze maneno.
Ndio. Kwa hiyo unataka uonane na mwenyekiti Mshindo Msolla umueleze kwamba kama ile rufaa waliikata kweli.
Wamekata kweli? Nionane na Mshindo Msolla nimuulize, je, kile kibali wamefanya kweli katika kupeleka FIFA, nipate kuelewa kama wamepeleka FIFA. Hivi leo Wilson amepata kibali katika migration kuchezea Simba, hii kweli ni halali? Wao wamechukua jukumu la kuamua haraka, wakati Yanga wanaelezwa wameshapeleka FIFA rufaa yao. Kwa nini wao migration wawape kibali Wilson achezee Simba wakati bado sisi tunatambua mchezaji wetu?
Kwa hiyo wewe unamkubali Morrison au humkubali Morrison?
Mkubali Wilson mchezaji wetu.
Unamkubali kwa uchezaji wake na unataka pamoja na mambo aliyofanya unataka aendelee kucheza Yanga.
Mchezaji wao. Endelee kucheza Yanga, sisi tutajua la kufanya, kumweka sawa yeye, atulie, acheze mpira Yanga, sio Simba wafanye vurugu, kutufanyia vurugu sisi kwa mchezaji wetu. Hata hivyo walikwenda airport kumfanyia vurugu mchezaji mwingine Simba wao. Leo kija kuangalia sana, shirika la michezo imekaa kimya, wizara ya serikali imekaa kimya, wao wanahatarisha amani ya nchi. Watu wanaweza kuuana, wachezaji wanaletwa na GSM, wao wanafanya vurugu. Hichi kweli kinakubalika kiserikali? Kwa nini serikali inakaa kimya? Wao wanaona haya mambo mazuri ya kufanyia na fujo vilabu hivi viwili. Je, wanachama wa Yanga wakija kuleta balaa kuweza kupigana na wanachama wa Simba, hiyo kweli sio kuhatarisha amani ya nchi?
Ndio.
Watu wanaweza kuuana, serikali imekaa kimya tu, inafumbia macho jambo hili. Kwa nini ifumbie macho? Au wao ndio wametegemea upande mmoja? Simba wanajidai kusema kama serikali yetu, au sisi sio serikali yetu, wana Yanga Afrika, sisi sio serikali yetu, wao Simba ndio serikali yao. Hilo la kwangu ndio hilo, nimemaliza.
Ndio, ukipata fursa ya kukutana au kukaa na Bernard Morrison unamwambia maneno gani Bernard Morrison mwenyewe?
Bernard Morrison, mimi
Anakutazama pale, mwambie pale.
kama Morrison nakutana naye namwambia, wewe umeshawishiwa na watu, kichwa chako hakikukaa sawa. Wewe mchezaji wa Yanga na wewe mwenyewe kuna nibia uliitoa, ulikubali umesajiliwa miaka miwili. Kwa nini unakubali kuyumbishwa na viongozi wa Simba? Unapewa hela na Simba unaipokea, una malengo gani na Yanga? Wewe Yanga wamekutafuta, wamekusafiria, Kiongozi wa GSM kasafiri mpaka akakutia mkononi, mpaka akakusainisha.
Ndio, swali la mwisho la kumalizia. Kikosi chako unakionaje msimu huu unaokuja ulichokisajili kikosi kipya?
Kikosi kipya na imani uwazi, kikosi kizuri, kikosi kizuri, ila sisi wana Yanga tujipange kumsaidia GSM.
Tujipange kumsaidia GSM, tucheze ligi, tujue wapi tutafikia. Na mimi nashukuru kocha amefika, nashukuru sana.
Babu wa Rufiji ametuma salamu kwa Bernard Morrison, amemwambia kwamba akili zake hazipo sawa sawa kwa sababu alikubali mwenyewe kwenye vyombo vya habari na baadaye amekanusha. Hiyo ndo salamu za Bernard Morrison.
BERNARD MORRISON, hii Yanga asifikirie kilabu ya mchezo, hii taasisi kubwa, asifikirie alikotokea, ajue yeye ndo kafika alikotokea, kafanya madudu yake. Hii Yanga Afrika, hii Tanzania, akili yake iwe makini, asiwategemee Simba wakawa watamweka vizuri. Hii Yanga asifanye mchezo nayo.
Kwa nini unasema hii ni Yanga?
Na maana hii taasisi kubwa, hii taasisi ya nchi ndio imefanya kazi kubwa katika nchi hii, kuangalia mipangilio yote ya nchi hii. Watu wametawala kuitegemea Yanga na wamekaa kwenye vikao vya aina mbalimbali katika Yanga Afrika. Leo yeye anafikiri alikotokea ndio iwe anafikiri hii Tanzania, sio huko alikotoka. Hii Tanzania, hii Yanga Afrika. Yanga Afrika ina watu, Yanga Afrika ina wazee. Asioni ajabu ikamtokea, asioni ajabu inaweza kumtokea kubwa lolote katika Yanga Afrika. Mimi nasema wanachama wa IKWIRIRI wa Yanga Afrika.
Shukrani sana babu.
Haya, asante sana, nashukuru, nashukuru, asante sana.
This is BMTV online channel.